Shoprite.
Kweli kulikuwaga na kulawitiana, kubaka, hivi vitendo vya kikatili, lakini sasa hivi eti ndoa za mwanaume kwa mwanaume mlishawahi kuona wapi? Ndoa za wanawake kwa wanawake, eti wanawake, mlishawahi kuona wapi? Haya sasa yakiendelea, maana yake hatutaweza kupata vijana kama hao. Huyu mtoto anayelawitiwa, sisi tuna dawati la jinsia, tunashuhudia mtoto wa kiume analetwa pale, mtoto wa miaka 6, mtoto wa miaka 10, mtoto wa miaka 8 analetwa pale, haja kubwa inamtoka. Tunatakiwa tumuombe Mungu sana katika hili atusaidie, na sote kwa pamoja kama jamii lazima twende tukakemee haya mambo. Wapo hawa watoto wanaharibika. Je, likiendelea tutakuja kupata uzao upi wakati hawa watoto wanaharibika wakiwa wadogo? Lakini watoto wa kike wanapewa mimba, lakini watoto wa kike wanabakwa. Hivi vyote ndugu zangu, tukisimama na viongozi wa dini, tukisimama na viongozi wa mila, tukisimama na viongozi wa chama na serikali, lakini tukisimama na kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni, jeshi letu pendwa la sungusungu, haya yote tunaenda kuyakomesha. Na ndiyo maana kuna uishaji wa vikundi hivi wa sungusungu ili kuhakikisha sasa katika swala zima la ulinzi na usalama wa mwananchi huyu wa Kitanzania, wa huyu mwana Shinyanga, ni jukumu ambalo ni mtambuka kwamba ni jukumu la kwangu mimi, la kwako wewe, ni jukumu la kila mwananchi. Na ndio maana aliongea ambaye alikuwa anatoa mada hapa, hata Mwalimu Nyerere enzi zile alisema jukumu la ulinzi na usalama ni la kwetu sote na kila mtu anatakiwa kushiriki katika hili. Sasa ndani ya mkoa wa Shinyanga, ndugu zangu, bado yapo matukio ambayo yanatusumbua, lakini bila nyinyi viongozi, bila nyinyi wananchi, bila kuwashirikisha jeshi letu la sungusungu hawa, hatuwezi kupata taarifa za wahalifu na za kihalifu. Kwa hiyo mimi nikiwa kamanda mkoa wa polisi Shinyanga, nimekuja pia kuwaomba ushirikiano kwa kutambua majukumu makubwa sana ambayo jeshi letu pendwa la sungusungu wanafanya katika swala zima la ulinzi na usalama.
Kwa majina naitwa Kamli Sanio Makomango, ni mtendaji wa kijiji cha Itwangi. Hali ya matukio hapo awali kabla ya jeshi la sungusungu kuanza kazi yalikuwa yanajitokeza matukio mbalimbali ukilinganisha na sasa hivi jeshi la polisi la sungusungu limetawazwa, kwa litaenda kupunguza uhalifu na kusaidia jeshi la polisi.
Bundala Maganya ni mwenyekiti wa usalama wa kanda ya Imenya. Mimi nimekuwa mstari wa mbele kulingana na vijana waweka kwenye mstari wa mbele, sio wawe wadanganyifu, wawe watu wa kujihimu na kuwasaidia wazazi wao na kufuata imani ya wazazi wao, sio kwamba wawe watu wa kutembea ovyo.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.